Kama unavyoona bosi wangu bana, ile nyumba ya kwanza tatizo sitting room ndogo, ile tumekuja kwenye nyumba nyingine hii. Ipo kabisa barabarani hapa, ipo Kitonga hapa juu, ipo barabarani kabisa kama unavyoona barabarani hiyo hapo. Nyumba hii hapa inauzwa milioni 40. Hii fence ni ya mbele na hii eneo la mbele, sema ile eneo la kiserikali, unajua tena hatua nyuma. Ila hii eneo la mbele la nyumba hii, hii nyumba bana inauzwa bei simple tu. Milioni 40 na vyumba vitatu, master sitting, dining, public toilet, jiko, store. Kama unavyoona hili lote eneo la mbele la nyumba hii. Ina umeme, ina maji na kila kitu kipo. Hili lote mbele ni eneo lake. Inauzwa bei simple tu shilingi milioni 40 za Kitanzania. Ngoja nikuonyeshe sehemu ya ndani ilivyo nyumba hii. Ipo barabara ya lami kabisa Kitonga, jiji la Ilala, Dar es Salaam. Ndugu mdau wangu, ni mimi Exavery Appler Broker, wauzaji wa nyumba, viwanja na mashamba. Ndani ni hatari, imetulia. Kama unavyoona hii ni store ya nyumba hii. Hii ni sehemu ya jiko, sehemu ya jiko ya nyumba hii. Hii ni dining room. Hii ni dining room. Hii ni sitting room. Hii ni sitting room ina vyumba vinne. Ina vyumba vinne. Master sitting, dining, public toilet, jiko, store, kitchen. No, ina vyumba vitatu. Ina vyumba vitatu. Nyumba ni ya kisasa kabisa. Kama unavyoona hii ni sehemu ya ndani ya nyumba hii. Ina vyumba vitatu, master sitting, dining, public toilet, jiko, store, kitchen. Kila kitu kipo kwenye nyumba hii. Ipo barabarani kabisa, barabara ya lami, maji yapo, kila kitu kipo. Ni mimi Exavery Appler Broker, inauzwa bei simple tu milioni 40. Kama unavyoona na huku nyuma ni sehemu ya nyumba hii. Na huku nyuma ni sehemu ya nyumba hii. Ila ukichukua na sehemu ya nyuma kidogo inakuwa milioni 65. Ila mazungumzo yapo, inakuwa milioni 65, mazungumzo yapo. Kwa hiyo eneo lake ni kubwa sana. Eneo lake ni kubwa sana, lipo Kitonga hapa. Ipo barabara lami kabisa, ni haina haja kupanda bajaji wala pikipiki, ni kushuka na kuingia ndani mwako tu. Exavery Appler Broker, karibu sana.